Bwana mtazamaji wa Lokoma, hapa ni viunga vya makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania, si pengine ni Karume, Ilala, Dar es Salaam. TFF ndipo ambapo kitovu kimelala hapa. Tunaye David Kampista, shughuli ni kubwa hapa leo, tangia usubuhi na mapema tumefika hapa, kubwa tukifuatilia sakata la mgogoro wa kimkataba baina ya mchezaji FEISAL Salum pamoja na waajiri wake klabu ya Yanga. Na leo tumeshuhudia hapa FEISAL ameingia ndani kwenye chumba cha kusikiliza shtaka lake, lakini pia upande wa klabu ya Yanga umewakilishwa na wanasheria wake. Tumeona Simon Patrick kina Alex Mgongolwa ameingia huko ndani. Nataka uniambie kwa kutokea tumefika asubuhi hapa, ni nini ambacho umekiona na hili jambo wewe linakupa fundisho gani katika mchezo wetu wa soka? Karibu David Kampista, mimi ni Sike Fred.
Mimi ninachoamini ni kwamba ni masuala ya kisheria zaidi ambayo yanakwenda kuamua sakata hili ambalo limekuwa la muda mrefu kidogo, kwa sababu ukitazama kwa mchezaji nafikiri tangu mwishoni mwa mwaka jana unaona limekuwa lilikuwa na mwendelezo, kwa sababu mwanzoni mchezaji alikuwa na demand kwamba yeye amevunja mkataba, lakini ukiangalia Young Africans wenyewe walikuwa wanasema kwamba hajafuata utaratibu wa kuvunja mkataba. Baada ya hapo FEISAL akaleta barua kunako shirikisho akiomba kwamba kuvunja mkataba na klabu yake Young Africans kutokana na sababu zake alizonazo yeye, na shirikisho likahitaji baadhi ya documents ama uthibitisho ambao pengine wakiambatanisha na hiyo barua yake inaweza kusaidia kufungua sasa mwanya wa kuona kwamba anastahili kuvunja ama vipi. So nafikiri ni issue za kisheria zaidi ambazo zinahitaji wanasheria, ndio maana unaona walioingia ni wanasheria kwa upande wa Young Africans pamoja na upande wa mchezaji. So mimi nafikiri ni swala ambalo la kisheria zaidi kwa sababu liliahirishwa wiki tatu zilizopita kadhaa, na kuna vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika, nyaraka ambazo pengine zitasapoti hiki ambacho FEISAL alikuwa amekisubmit kwenye kamati husika. Kwa hiyo nafikiri ni swala la muda kusubiri tu tuone baada ya hizi pande mbili ambazo ni wabobevu kwenye upande wa kisheria zitakwenda kung'amua kupitia zile documents ambazo zinaweza kusupport hicho ambacho FEISAL amekihitaji. Ingawa kwa Yanga tunafahamu walichokizungumza kwao, walisema kwamba kijana anaweza kwenda pale Jangwani akakae nao kwa sababu wao wanaamini ni mchezaji wao kihalali na ana mkataba. Kwa hiyo aende kule, kama anataka kuvunja mkataba avunje, lakini inaonekana yeye kijana kuna vitu ambavyo anaamini vinaweza kusupport kwenye hoja yake ambayo inaweza kumfanya akawa free na hatimaye akajiunga na timu anayoitaka. So yeah. Yep.
Watu wengi wanasema kwamba ifike mwisho ile, wanatamani kuona likiisha mwisho na kila upande ukiwa salama. Maanake ikijulikana hatima mchezaji kama anacheza Yanga, kama achezi Yanga, nini kinafuata, lakini pia maslahi mapana ya klabu yakilindwa na haki za klabu zikilindwa, lakini pia kuna maslahi ya nchi hapa. Mwezi wa sita timu yetu taifa itakuwa na karata mbili kubwa mno za kutafuta nafasi ya kwenda AFCON, na tumeona kocha mpya akimuita FEISAL kwenye michezo ya Uganda miwili huku akiwa hana match fitness, maanake kuna athari hasi kwa mchezaji pia. Ni wakati wa kuliona ili linakwenda mwisho. Wewe kwako unatamani hili jambo liishe kwenye picha gani?
Okay. Mi nafikiri kwamba kwenye masuala ya kisheria kuhitaji fair, kwa sababu tukiruhusu tukientertain kwamba iwe ni fair, busara zitawale, maana yake tutaruhusu ama shirikisho ama hizi kamati ziruhusu sasa yeyote ambaye atajisikia kufanya kinyume na utaratibu uliowekwa, tunaweza kuharibu maendeleo ya mpira wenyewe, kwa sababu mwisho wa siku kama mchezaji alikuwa yupo kwenye njia ambayo alipaswa kuishi kiutaratibu, maana yake sasa itafungua milango, atajitokeza Fiston Kalala Mayele kwamba hana furaha, sawa, hana furaha.
Okay.
So nini ambacho alipaswa kukifanya? Kuna taratibu, anapaswa kukaa na wasimamizi. Issue ni wasimamizi ambao wanaweza kusimamia zile taratibu ambazo kila upande uwe kwenye situation ambayo haitokuwa na manunguniko na itapata haki yake. The same kwa upande wa Young Africans. Kama Young Africans ama klabu ikiwa inahitaji kumwacha mchezaji, na yenyewe inapaswa kufuata utaratibu wa kumwacha ili pande zote ziwe kwenye level sawa, yani kwenye mustakabali mzuri. Kwa nini wanapokaa wawili kuingia makubaliano kusiwe na tatizo, lakini kwenye kuachana kuwe na tatizo? Kwa sababu shirikisho la mpira, zile kanuni za FIFA zinatoa maelekezo ambayo yanafahamika. Kwa hiyo nafikiri natamani liishe vizuri, lakini kila upande uwe umepata haki yake kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu zilizowekwa. Sio kwamba kuwe na fair kwamba okay sawa tunamtamani kumwona FEISAL akicheza, Lakini FEISAL asije akatengeneza bomu ambalo litakuja kulipuka huko mbeleni. Inawezekana ikawa hii ni funzo pia, kwa sababu mwisho wa siku judgment itapatikana baada ya tamko la kamati husika, tutakapojua kwamba okay, nani ameshinda, nani ameshindwa, then turejee sasa nyuma kuangalia kwa nini alishindwa, kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Itakuwa ni reference hata kwa wachezaji wengine wanapotaka kuvunja mikataba, au itakuwa ni reference kwa klabu ambayo pengine imeshindwa kufuata utaratibu mzuri wa kudili na issue za wachezaji ambao pengine wanakuwa na issue za msingi ambazo wanaadmit kwenye klabu na hatimaye klabu haiwezi kusimamia ule utaratibu ambao wamekubaliana mwanzoni. Kwa hiyo huwezi kumjaji FEISAL kwa sababu ni mchezaji tunamtamani kuona akicheza. Yes, lakini pia hatuwezi kujaji kwa upande wa klabu ambayo na yenyewe inaathirika kwa namna moja ama nyingine. Ni kweli YANGA wanapata matokeo, lakini what if YANGA ingekuwa inaathirika moja kwa moja kwa kumkosa FEISAL ambaye kiukweli alijiintroduce moja kwa moja kwenye kikosi na tunafahamu mchango wake, sio? Kwa hiyo nafikiri ni pande zote mbili tuone namna ambavyo sheria itaweza kuplay part yake, na zikiamua then tutakuja kufanya reference sasa, okay, ili tusitokee ama issue kama hii isitokee kwa mara nyingine, nini kiwe kinafanyika kwa wachezaji, lakini pia kwa club. Nishazungumza siku moja kuhusiana na club pia, issue ya mikataba ya wachezaji kwamba mchezaji akiwa anafanya vizuri pia hizi klabu ziweze kuona. Unaona kwenye klabu huko barani Ulaya tunaona mchezaji anaweza kuwa na mkataba wa miaka 4, lakini ndani ya misimu miwili akiperform, klabu zinamuita, wanazungumza, wanamboresha ili kwa maslahi mapana ya mchezaji na usalama wa klabu yenyewe kuto kumpoteza mchezaji kirahisi, sio? Labda ishindikane hapo ndani wanapokuwa wanazungumza, hizo ni issue nyingine. Lakini kama klabu zitakuwa zinasubiri mpaka mwisho wa msimu unamalizika, mpira umekuwa biashara sasa hivi na vijana na wenyewe hawataki kumaliza career yao wakiwa oya oya, usikutane na mchezaji anakuwa kinyongo nyongo. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba wachezaji wanatafuta maslahi yao, lakini yes they have kusimamia utaratibu, you understand? Lakini kwa club na zenyewe zinapaswa kuamka na kuona namna gani ya kuboresha zaidi haya ambayo wakati mwingine anakuwa hayaleti taswira nzuri kwa ajili ya maslahi mapana ya mpira wa miguu.
Bwana huyu ni DAVID KAMPISTA, unaweza kumpata pale Clouds FM upande wa saa 3 pale kwenye kipindi cha michezo Sports Extra hili game, na Jumamosi pale kwenye round up ya michezo pia unampata Jumapili.
Jumapili saa 7 hadi saa 8 mchana.
Unaona kazi hiyo eh? Hapa ni TFF, sakata la FEISAL. Leo tunasubiri nini kinachoweza kwenda kuamuliwa. Bosman Law ilitokea kwenye mazingira ya mchezaji kutafuta haki na mambo yanafanana na hayo. Inaweza tukapata FEISAL Law, tukapata picha mpya kutengeneza namna za kuachana na wachezaji, lakini pia tunaweza tukapata YANGA's Law, namna ambavyo club inaweza kalinda interest zake. Mimi ni CK Freddy once again, Zima Guns
That's.
kwenda kuamuliwa. Bosman Law ilitokea kwenye mazingira ya mchezaji kutafuta haki na mambo yanafanana na hayo. Inaweza tukapata FEISAL Law, tukapata picha mpya kutengeneza namna za kuachana na wachezaji, lakini pia tunaweza tukapata YANGA's Law, namna ambavyo club inaweza kalinda interest zake. Mimi ni CK Freddy once again, Zima Guns.
That's.